Yes, bwana, kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma kwa maana ya UDOM, siku hii ya leo ilikuwa ni mahafali ya 15 ya chuo hichi, ikiwa siku hii ya leo ni duru ya pili, ikiwa duru ya kwanza ilikuwa ni siku ya jana. Wanafunzi zaidi ya 15,000 siku hii ya leo wamehitimisha elimu yao katika ngazi mbali mbali. Tazama nyuma yangu, wanafunzi ni wengi kweli kweli, na kwa lugha ya mtaa wanakwambia chuo kimetema kweli kweli, na hawa wote wanakuja mtaani kwa ajili ya kuanza maisha mapya kabisa. Mimi naitwa Rami Ramsey Mshua, Ngasa TV, tuko hapa Chimwaga na tunazungumza na wanafunzi wachache tu tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho kipo kichwani mwao, yani yale ambayo wamefundishwa, je, yana uhalisia na kwenye jamii.
Nini? Jua kali.
Tuko hapa. Mambo vipi baba?
Safi bwana kwema.
Naomba kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani Republican of Tanzanite.
Amani?
Republican of Tanzanite.
Na wewe ume graduate siku hii ya leo katika ngazi gani, lakini pia ulichukua nini?
Mimi leo nimegraduate katika taasisi na taaluma za maendeleo, yani Bachelor of Arts in Development Study.
Okay.
Tumejiandaa kuwa maafisa maendeleo katika jamii ambapo tunapoendea kule vile.
Nataka kufahamu wewe elimu yako ambayo umeipata hapa katika chuo hichi unaibadilisha vipi kuwa pesa?
Ninaibadilisha vipi kuwa pesa? Ninaibadilisha kwa kujishughulisha na taaluma ambayo nimeipata hapa Chuo Kikuu cha Dodoma. Hususan mimi nimesomea katika taasisi na taaluma za maendeleo, inakwenda kuleta msisimuko wa maendeleo katika jamii yangu.
Okay.
Kwa yani sasa hivi before sijaje huku hivi, nilipomaliza tu nilikuwa na long term plan yangu na nishaanzisha nani mradi wa kusaidia jamii katika kufanya fumigation katika masuala ya agriculture, kwa sababu mimi pia nimesomea masuala ya agriculture.
Okay. Okay. Maanake wewe wakati uko chuo tayari kushaanza kutengeneza misingi, kitu ambacho ni kizuri sana.
Nishatengeneza long term plan.
Okay. Sawa. Asante sana mkuu.
Asante sana.
Sawa. Mambo mzima wewe?
Poa.
Umependeza mwego.
Asante.
Wewe wanakuita nani, unaitwa nani?
Bora.
Debora. Wewe ulichukua nini na kwa ngazi gani leo umegraduate hapa?
Sociology.
Sociology. Hivi wewe hebu niambie kidogo tu ilikuwaje tokea unaanza kusoma mpaka hapo ulipofikia, maana najua challenges ni nyingi.
We, mambo magumu. Mambo magumu.
Mambo magumu. Wewe ushakuibia tokea unaanza kusoma?
Hapana. Kweli, kweli.
Kweli? Kwa hiyo ume stick to the plan mpaka hapa siku ya mwisho.
Mm.
Wewe huwezi kufanya kazi chini ya mshahara wa shilingi ngapi kwa alivyohangaika kwa namna hii?
Ah, siwezi kusema. Siwezi kusema.
500,000, 600,000, 700,000.
Yoyote, ili mradi tunafanya kazi.
Acha bwana.
Mm. Mimi nilivyokuwa naanza shule, sikuambiwa kama eti unasoma ili uajiliwe wakati naanza. Nimekuja kujua mambo ya kuajiliwa juu. Kwa hiyo
Sasa una mpango wa kuajiliwa au kujiajiri?
vyote. Chochote ambacho kitaanza.
Sasa ulipokuwa unasoma au kutengeneza misingi, maana si biashara gani?
Nilikuwa nafanya biashara. Nilikuwa nauza mashuka, nilikuwa nauza vitu vyote, viatu, na mpaka sasa nilikuwa nauza sachets hizi hapa.
Joto eh?
Sana.
Hebu niambie siku yako ya leo itakuwaje? Ukitoka hapo kwanza unaenda wapi?
Siwezi hata kuelezea. Siwezi kuelezea.
Au sio? Asante. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Rehema.
Wewe uko umesomea nini?
Sociology.
Sociology.
Eh.
Hebu niambie changamoto moja ambayo uliwahi kukutana nayo ulipokuwa chuo mpaka hapa ulipofikia ambayo hutakuja kuisahau.
Ugumu wa kusoma. Kusoma ni kazi sana. Yaani usipojitahidi yani umeulakiwa. Kwa hiyo ukijitahidi kusoma unavuka, unaepukana na visafu na vinini vyote unaepukana navyo.
Wewe ushakurudia?
Ndio.
Ushakurudia?
Kurudia safu? Hapana, nilijitahidi, nilisoma kwa bidii. Ndio.
Wewe huwezi kufanya kazi chini ya mshahara wa shilingi ngapi?
Kwa saizi mshahara wote mimi nafanya, imani tu kazi. Napiga kazi yoyote tunapata mshahara.
Kuna kasumba moja ya kwamba ulichokisomea na unachoenda kufanyia kazi ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Wewe una katika kitu ambacho umekisomea, unafikiri mtaani ajira zake zinapatikana kwa urahisi?
Mtaani zipo, lakini natakiwa upambane, usitegemee kuajiriwa kila siku. Hata sisi natakiwa mjiajiri. Ndio.
Wewe ambao umesomea nini?
Sociology.
Lakini tutashangaa tunakuta kwenye biashara.
Hamna shida. Mimi napiga.
Kwa maana yake ulichosomea umekuta ndani.
Ndio. Zote napiga.
Lolote kwa wenzako sasa, unawaambia kitu gani wenzako ambao umegraduate nao leo?
Ndio. Wasome kwa bidii. Wenzangu mnaograduate nao. Tufurahie jamani maisha, tuenjoy, then tujikute tuko mtaani, tuchangamke na fursa zitakazopatikana, ili kujiajiri au kuajiriwa, zote zifanye.
Wewe ukitoka hapo nenda wapi sasa hizi?
Sasa hizi siwezi kuelezea, naenda kusherehekea huko na ndugu zangu. Ndio.
Ah, ya noma. Poa.